Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, tizama. Kinachotokea ni jamaa anapanda katika ngazi ambayo haijaegeshwa kwenye chochote wala haijashikiliwa na kitu chochote, yaani iko ina hang bila egemeo, a free step ladder. Sasa watu wanashangaa, anawezaje mtu kufanya tukio hili? Haya ni maajabu. Unaweza kuona watu ni wengi hapo. A lot of people are there wondering how comes a man can climb a free hanging ladder, step ladder. Wanashangaa tukio hili, na hii kweli ni maajabu. This is amazing and wonderful stunt. Na nataka nikuletee matukio manne tofauti tofauti, hili likiwa la kwanza la jamaa anayetembea, anayepanda ngazi iliyosimama bila kushikiliwa na chochote, anaishikilia yeye na kuipanda yeye mwenyewe. Kisha nitakuletea na mengine matatu. Jumla utakutana na matukio manne ya kushangaza sana. Kisha utaniambia nani mkali wao. Mimi nimeyapanga panga tu, sijaweka kali zaidi. Wewe ndio utaniambia nani mkali. Ikibidi kwenye sehemu ya maoni tuambie nani mkali wao na tupangie kabisa yupi angeanza kuwa kama ni mkali zaidi mpaka wa mwisho. Cheki jamaa anatembea kabisa. Tuachane na yeye, kutana na huyu hapa. Huyu ni super shaker. Ukisikia watu wanasheki kuliko Michael Jackson, basi hawa hapa. Acha. Hatari. Aish, noma. Aisha. Jamaa ananikosha. Yeah. Sasa unaambiwa jamaa ni super kwa kucheza na hii ball. Jamaa amekuchukulia hiyo kete, hiyo ball, hiko kimpira hicho cha grass, kisha utaona anapocheza nacho kimaajabu. Achana tu na kusheki kwamba ni mtata, anajua kusheki, lakini acha atakavyoanza kucheza na hicho kimpira utapenda. Watu ni hatari ndugu yangu. The man is talented. The man is talented. Unajua nimetulia, utizame mwenyewe. Achana na huyo sasa, kutana na hawa. Huyu jamaa mwingine huyu, na huyu sasa wanaitwa living statue, sanamu inayoishi, a living statue. Kwanza jamaa anaweza kufloat. Yaani jamaa analeta kitu kinaitwa floating and levitating. Yaani jamaa anaweza kuganda hewani na kuelea hewani. Yaani hiki ni kipaji cha aina yake, acha. Hakuna kilichomshikilia, hakuna kilichombeba. Anaelea hewani kama hivyo. Mbele ameweka bango la watu wanaohitaji kupiga picha na yeye, wanalipia posho kidogo, wanapiga picha na yeye. Unaweza kumuona jamaa floating man, living statue, floating and levitating. Unaweza kuona jamaa anafanya mazingaombwe, sijui maajabu, sijui yani hata sielewi yani. Mimi nataka tu ukishamaliza kutizama yote na yanayofuata uniambie yupi mkali wao.
Kisha uniambie kwa mpangilio unafikiri nani angekuwa super, nani angefuata, nani angefuata, kama ukiambiwa wa rank nani mtata. Tuachane na jamaa anayehang hewani, anayepaa hewani. Kutana na huyu jamaa mwingine. Huyu jamaa naye ana maajabu yake. Tangu chini mpaka juu hapo vilivyopangwa ni viti vya kawaida tu vya kukalia, mnaviita wooden office chair, viti vya ofisi vya mbao. Lakini jamaa alivyovipanga, urefu uliotokea ni mnara. Ametengeneza wooden office chair tower, yani umekuwa mnara, alafu bado anauongeza huo mnara kwa urefu. Maajabu sio kutengeneza huo mnara, maajabu ni jinsi anavyocheza sasa juu ya hivyo vitu. Yani ni sehemu ambako ikitokea bahati mbaya tutakuwa tunaweza tukawa tunaongea habari zingine. Cheki muni anachofanya. Kumbuka kiti kimoja cha upande wa kulia kimeshikiliwa tu, wala hakijakaa kwenye namna ambayo kimejibalance, kwamba kikiumba kidogo kiko chini. Lakini jamaa bado anafanya mchezo hatari zaidi. Sijui anafanya nini. Mimi na wewe tutizame. Maana naona da, dunia nayo ina mambo yake ya ajabu, na hii inanishangaza mpaka mimi. Da, hatari. Yaani jamaa anapiga mambo yake ya kina Tai Chi yale, eh? Mambo yake ya huku kama wanaopiga wa China nini. Alafu jamaa anaonekana ni Mchina pia. Kakaa amepozi kabisa. Amekalia kiti sio cha 20 na ngapi, sio 30 na ngapi juu, kilichopangwa juu ya vingine. No stress. No stress. Unaweza kumuona. Ama kwa hakika jamaa anafanya mambo mazito. Cheki anavyokiweka kiti. Ametafuta engo nyingine ya I say. Yaani mpaka unahisi kama likitokea lolote, da. Hivi chini pale wanaokota nini? Mtu wanaokota kitu gani? Tuendelee kutizama tuone anataka kufanya kitu gani sasa. Aise? Hii sasa kali. Jinsi alivyokiweka kiti na jinsi alivyokaa, da, utashangaa. Hutaamini. Ona sasa, katumia mkono mmoja. Hivi anapokandamiza uzito upande mmoja, haupelekei balance ikapotea huku, lakini jamaa bado katulia. Da, nimekubali. Nimekubali. Huyu jamaa ni super. This is super amazing and wonderful stand. Cheki alivyokanyaga kiti. Yaani kajiachia kama yuko chini vile. Jamaa hajui nini? Hajui yuko juu. Anyway, unaambiwa katika nchi ya China na mataifa vitu kama hivi ni vitu vya kawaida sana. Jamaa amemaliza show, lakini jinsi anavyoshuka sasa, unajiuliza kwamba labda atapata tabu, wala anashuka anatoa kimoja baada ya kingine, kilaini kabisa yani. Yaani hapati tabu. Aise, Viti vya kutosha. Jamaa alikuwa juu na mwisho ndio kuna kimeza hicho. Anashukaje sasa kwenye kimeza? Serikasi tu. Shwa hivyo. Alafu ukutana na jamaa anayezungusha briefcase. Kama unamkumbuka, huyu ndio yule yule jamaa ambaye alipanda kwenye ngazi ambayo aliisimamisha bila kuegesha kwenye kitu chochote. Cheki anavyocheza na hiyo briefcase. Anaizungusha kama vile anazungusha chungwa ili amenye na kula. Mpaka anaenda na chini yani. Jamaa ametisha. Jamaa ni mkali. Gonga like hapa chini ya video, na kama huja subscribe please subscribe for more videos ili usiwe na pishana na video zingine zijazo tamu kabisa za utafiti, sayansi, teknolojia, wanyama na mambo mbalimbali. Lakini usisahau kutuachia maoni kuhusu hizi vitu. Nani mkali wao katika hawa?